Shida bado umenilinda Maulana, nitakutukuza kwa moyo wangu wote. Wewe ndiye Mungu wetu sisi sote. Mbingu ni mali yako, nchi ni mali yako, uhai wetu wote katika mkono wako. Nitakutumikia na kutangaza sifa zako. Malezi yako katika Israeli ni makuu sana. Haitastahili tena kuishi katika upotofu na zinaa, katika imani ya Kristo na yetu hakika mimi nitimize wajibu wangu kwako kupitia kweli. Nimeweka uhakika kwako Baba yetu wa mbinguni. Hakika na kila mtu sasa awe na hofu mbele zako kote duniani. Nitaonyesha ndugu zangu njia ya uzima aliyonielekeza Bwana, nasi tutaitukuza daima. Ya ubarikiwe Yehova. Ya.
Ubarikiwe Yehova wa majeshi, utukufu wako mbinguni milele na milele. Yehova wa majeshi, utukufu wako mbinguni milele na milele.
Neno lako nitalitukuza katika maisha yangu. Neno lako lina nguvu, nitawafunulia ndugu zangu. Imani ya Kristo aliye mbinguni kwako siachi. Hiyo ni njia yangu ya uzima na amani kwangu na nchi, sasa na hata milele. Kristo ndio mwelekezaji wangu, alikufa ajili yetu na akafufuka katika wafu, na leo nimetafuta uzima katika imani ya Kristo kwangu. Ee Mungu wa Israeli, turehemu milele, tutakupa utukufu. Yakobo arudi pamoja katika Kristo na kuondokewa na taabu. Ni lazima sasa tuweke umuhimu katika njia zako, nitegemeze, nikutukuze, nipate kutimiza wajibu. Nimependa sana kukujua na nitatimiza mapenzi yako. Madhehebu yafuatiliwa katika Afrika na dunia yote. Mikono ya Mungu wa Kristo iangamie tukuabudu milele yote. Katika Sayuni mlima wako mtakatifu ulipoweka jina lako, tutakusanyika hapo na ndugu zetu mateka, utakapowakusanya katika uwezo wako, kizazi chetu tupate kutambua kazi zako kwa uhakika. Ya, ubarikiwe Yehova.
Mjomba anaimba imba wamezi wa majeshi, utukufu wako mbinguni milele na milele. Ubarikiwe Yehova wa majeshi, utukufu wako mbinguni milele na milele.
Yerusalemu jiji lako liondolee ukiwa, upotofu usiwe tukuze Israeli tutajielewa. Habari za mkono wako nitazitangaza, matendo yako yenye nguvu nitawafunulia ndugu zangu, ili kufuta ujinga ulioletwa na mataifa bila kunyamaza. Katika magumu, katika mikazo, kwenye hekima nimepiga mbio. Ninakushukuru kwa kunipitisha kwenye karibio, maana nimepata uelewaji na ujuzi kwako Mungu. Naomba nifanye niwe vyovyote vile upendavyo. Mimi ni mwanadamu na wewe ni Mungu wangu, uliye juu zaidi, ndiye hai, nitaishi vile utakavyo. Wafalme wa dunia watambue wewe pekee ndiyo Mungu. Yakobo arudi katika uadilifu na kukupa utukufu. Imani ya Kristo ni kigezo kwako kikamilifu. Ikiwa na uzima ndani yetu, shetani hawezi kuharibu tena. Vizazi vyetu visije kukuta upotofu huu. Naamini kwa Yesu Kristo kuna wokovu mkuu. Miaka hii 33 umenifikisha leo. Ninakushukuru, nimefika hadi nikikujua. Ninakutukuza kwa rap na mapambio. Ubarikiwe milele. Mungu wetu unayetusaidia, unayetusikia. Utukufu kwako juu mbinguni, Baba wa milele.
Ubarikiwe Yehova wa majeshi, utukufu wako mbinguni milele na milele. Ubarikiwe Yehova wa majeshi, utukufu wako mbinguni milele na milele.
Yehova wa majeshi, utukufu mbinguni milele na milele. Ubarikiwe Yehova wa majeshi, utukufu mbinguni milele na milele.
Barikiwe sana.